ya kuendesha serikali yetu. Na hakuna mtu anayeumia haya yanapotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea. Tunaumia sana kuona haya yanatokea. Kifo chochote kile kinatuma Watanzania. Hii ni damu yetu Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Lile tamko lililotoka na kuambiwa tufanye 1 2 3, sisi tunajua nini cha kufanya kama Watanzania, kama nchi yetu. Na ni imani yangu kwamba tamko lile lililotolewa si maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka, kwa sababu mimi nina njia ya kucheki kama kweli walitoa maelekezo yale, na kama sio, basi mimi malalamiko yangu nitapeleka kwa wenzangu na wenyewe watajua nini cha kufanya. Hatuko hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, tuna sheria zetu, tuna miongozo, tuna mila na desturi zetu. Zote zinatuguide nini cha kufanya kwenye nchi yetu. Mambo yanayotokea yanatokea kila nchi. Kila nchi. Mambo haya yanatokea, hayatokei Tanzania peke yake. Ingekuwa yanatokea Tanzania peke yake ingekuwa kubwa la kushangaza. Lakini yanatokea kila nchi. Huku utasikia mtoto kabeba bunduki kenda kashuti shule, kadhaa wamekufa. Huku sijui nani kachukua nini kenda kashuti, au wamekufa. Huku sijui wamekwenda kwenye nini, wamekufa. Kwa hiyo kufa kupo tu. Stahamiliana, kubadilika na kujenga taifa letu. Falsafa hii ilikuja baada ya kuona taifa limegawanyika kuliko sababishwa na tofauti zetu za kisiasa na kiitikadi. Falsafa hii ilikuja ili watu tutangulize utaifa na Utanzania kwanza kabla mengine yoyote. Kama nchi na taifa, tumefarijika kuona kwamba falsafa hii kwa kiasi kikubwa imeweza kuliunganisha taifa letu. Hata hivyo, tunapotekeleza falsafa ya R4, sio kuwa tumetupilia mbali, hatutavumilia. Sasa ni vizuri tusisahau, au wale wanaojiandaa na machafuko wasisahau mapito waliopita. Ni falsafa hii hii ndio imewapa ruhusa ya kurudi hapa nchini. Tukafumbia macho mengine yote, njoni tujenge taifa letu. Sasa kama wameshaota mikia, sasa sheria zile zile bado zipo. Kule kwetu kuna watu wanaitwa mahulukutabu. Mahulukutabu ni watu wenye hulka za kuishi kwenye tabu tu, kwenye utulivu, kwenye raha wao si pahali pao.
Sasa Mungu kaumba watu wa aina hii, na nadhani Tanzania baadhi tunao mahuluku tabu. Yeye kukiwa na raha, nchi imetulia, kuko safi, hajaona raha bado, lazima atie mikiki. Sasa sheria za mahuluku tabu pia zipo, tutashughulika nao. R4 si sababu ya utovu wa nidhamu, si sababu ya kukiuka sheria za nchi. Sheria za nchi ziko pale pale. Kwa ni vizuri wasisahau mapito waliopita. Serikali imejitahidi sana kurejesha uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa raia kwa ujumla. Wale waliokuwa uhamishoni walirejea nchini kama nilivyosema, waliokuwa na kesi za jinai na wengine tulizifumbia macho, waliokuwa jela tuliwatoa. Sasa wako huru na wanaendelea na shughuli zao, ikiwemo shughuli za kisiasa. Lengo letu likiwa kuwaleta watu pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Sasa watu wale wale wanaposahau yote haya na wanapofanya vitendo vya kutoa kauli zinazoharibu au kuturudisha nyuma, sisi hatutakuwa tayari kuwaruhusu kufanya hivyo. Hatutakuwa tayari. Amani na utulivu wa nchi yetu tutalinda kwa gharama yoyote ile, kama nchi zingine zinavyolinda nchi zao, nasi wa Tanzania tutalinda nchi yetu kwa gharama yoyote. Niliwahi kusema na hapa nataka nirudie tena kwa msisitizo, ukimya wangu sio ujinga, na wala kuzungumza sana kwa wale wanaozungumza sana sio werevu hata kidogo. Kuzungumza sana ni udebe tupu tu, haliachi kuvuma, lazima litavuma. Na anayenyamaza kimya sio mjinga, ni mtu anayetafakari mambo, si ujinga. Kwa hiyo kimya wangu si ujinga na kuropokwa kwao si werevu. Mliponikabidhi dhamana hii, niliapa kulinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na dhamana yangu pamoja na vyombo vya ulinzi ni kulinda amani ya nchi yetu. Hivyo sitakuwa na muhali kwa yoyote anayetaka kuvuruga amani hiyo ya nchi yetu. Tumevumiliana kwenye mengi, lakini kwenye kulinda tunu ya amani na utulivu wa nchi, nirudie tena, sitakuwa na muhali kwa yoyote atakayejikaribisha katika mambo haya, anayeratibu, anayeshiriki, hata anayetekeleza mipango hiyo miovu. Mheshimiwa Waziri, ndugu IGP na maofisa waandamizi wa Jeshi la Polisi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nina maelekezo yafuatayo kwenu. Kwanza, Wizara ya Jeshi la Polisi muendelee kutekeleza mapendekezo ya tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za kijinai kwa ukamilifu. Muendelee kutekeleza mapendekezo yote yasiyohitaji mabadiliko ya sheria au ongezeko kubwa la bajeti. Pili, kama walinzi wa raia na mali zao, Jeshi la Polisi ndio wasimamizi wa haki na sheria. Hivyo halipasi kuhusishwa au kuhisiwa kuhusika na ukiukwaji wa sheria na haki inazozisimamia. Kwa naona leo asubuhi klipu kule Mwanza, juu kuna mhalifu kakamatwa, watu wanataka kuondoka naye, raia wamezuia gari, wanasema haliondoki mpaka nani, RPC sijui nani, OCS, mpaka OCS aje ndio aondoke na mtuhumiwa, gari peke yake haliondoki. Sasa hiyo ifanyieni kazi vizuri. Hatupaswi kuhusishwa kukiuka sheria tunazosimamia. Hivyo endeleeni kusimamia kwa karibu maadili ya askari ili jeshi litoe huduma stahiki na kuongeza imani ya wananchi kwa chombo chao hiki. La tatu, jeshi la polisi lafanya kazi katika zama za kidigitali, hivyo kasi yake ya kuikumbatia TEHAMA inatakiwa kuwa kubwa zaidi kama nilivyosema, na hivyo niwatake mlifanyie kazi hili, na nimesema nasubiri bajeti nione jinsi tutakavyoweza kusaidia. Kufanya hivyo sio tu tutaimarisha utendaji wa kazi zaidi, lakini tutafanya jeshi liweze kudhibiti uhalifu na wahalifu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo Kamilisheni taratibu zile za miradi ambayo kwa kiasi fulani itakwenda kuchangia kuifanya nchi yetu kuendelea kuwa salama. Miradi ya miji salama au safer cities, ukaguzi wa magari kwa lazima, mandatory vehicle inspection, na hili nadhani nimelisema toka mwaka juzi, nadhani ni mwaka juzi, mwaka jana, na likalitolea maelekezo, lakini sijapata limefikia wapi na linaendeleaje. Lipata mwendelezo wake mpaka katikati, watu wakawa wanafinyana huko ndani. Sasa nipate linaendeleaje, na ikiwezekana limalizwe. Watu lazima wakaguliwe vyombo vyao ili kupunguza ajali. Takwimu hapa zimetuambia ubovu wa vyombo ni 2%, lakini takwimu ni takwimu, inawezekana sampling iliyofanywa ni ndogo. Kwa hiyo lazima tukague vyombo vya moto vinavyoingia barabarani. Lakini mradi wa tatu ni Highway Road Patrol, nao pia uanze kutekelezwa. Sasa najua waziri amekwama hapa kwa mambo ya fedha, kwa hiyo tutatafuta muda tukae na Wizara ya Fedha tuone jinsi gani tunaweza tukapata fedha za kukamilisha miradi hii ili ianze kutekelezwa. Katika kutekeleza miradi hiyo, hakikisheni askari wanajengewa uwezo stahiki. Isiwe teknoloji iko mbele, askari wako nyuma, hatutakwenda. Lazima wajengewe uwezo stahiki, kama ni ndani ya nchi, kama ni nje ya nchi, lakini wajengewe uwezo stahiki ili waweze kufanyia kazi teknolojia hii. Sambamba na hayo, naitaka wizara kusimamia utekelezaji wa maelekezo ya serikali kuhakikisha mifumo inasomana. Najua wameanza, polisi wameanza kwa kiasi fulani, ndani ya jeshi la polisi wanaweza kusomana kwa kiasi fulani, lakini hiyo kazi iendelee na iweze kusomana na taasisi nyingine kwa DPP, lakini pia mnapowapeleka mahakamani, mahakama iwe na taarifa yote ile ambayo polisi mlikuwa nayo. Nihitimishe, waheshimiwa wakuu wa jeshi la polisi, nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa kunialika kwenye tukio hili lililofana. Ninawapongeza sana kwa maandalizi mazuri na kwa kuona umuhimu wa kuadhimisha miaka 60 ya jeshi la polisi. Wataalamu wanasema ili uweze kujua kama unafanikiwa ni vizuri kutazama ulikotoka. Na ni vizuri tumetazama tulikotoka. Tumepita kwenye maonyesho yale, tumetoka mbali sana. Mbali sana vifaa vilivyokuwa vikitumika. Lakini hata tusirudi nyuma kule. Miaka mitatu hii kuanzia mwaka 2021 ni hatua ndefu tumepiga sana sana sana. Kwa hiyo niwapongeze na kwamba kwa kuangalia toka huko nyuma, toka askari wa tarabushi mpaka leo, yapo mengi ya kujivunia kwa jeshi letu, lakini pia yapo baadhi ya kuboresha au kuboresha zaidi kama ilivyobainishwa kwenye ripoti ya Tume ya Haki Jinai. Ahadi yangu kwenu kama Amiri Jeshi Mkuu na mkuu wa nchi ni kuendelea kuimarisha huduma za polisi ili pamoja na kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, huduma hizo pia zisaidie kuchochea ukuaji wa uchumi wetu na ustawi wa jamii kwa ujumla. Ni matumaini yangu kuwa mliokubaliana kwenye mkutano wenu na maelekezo na mwelekeo niliotoa leo mtaviingiza kwenye programu zenu za utekelezaji ili mkutano ujao tuweze kupimana vizuri kwenye utekelezaji. Sababu bila kuwa na targets hatuwezi kupimana. Kwa hiyo maelekezo haya yakawekwa kwenye mpango kazi kwa targets, alafu mwakani tuje tupimane tumefikia wapi. Sasa baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi na mkutano mkuu wa mwaka 2024 wa maafisa wakuu waandamizi wa Jeshi la Polisi sasa yamefungwa rasmi.
Asante, tusimame wote kwa pamoja.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Nashukuru sana.
Kusindikiza uzito wa hotuba hii, naomba tupashe makofi 321. Pasha, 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 pasha.